Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sharif Majini International. Watu wengi wamefaidika na wamepata faida kubwa. Moja kati ya ndoto tata nataka leo tuamke nayo siku ya leo, ambayo mtu mmoja kutoka New York City Marekani amenitumia na kuniuliza, je, Sharif Majini International, ukiota jeneza linapita juu hewani, umeota jeneza linapita juu angani ama hewani? Hii ni ndoto tata. Ndoto hii ina maana kubwa kwamba katika eneo unaloishi ama katika nchi unayoishi watakufa watu wa aina hii. Atakufa mtu ambaye huyo anaweza akawa ni mwanachuoni mkubwa ambaye ana hadhi na mamlaka na anaweza akafa raisi katika hiyo nchi, ama anaweza akafa mfalme, ama anaweza akafa malkia. Kwa hivyo ukiota jeneza linapita juu hewani ni ishara ya kifo cha mtu maarufu mwenye hadhi na mamlaka, atakufa katika hayo maeneo. Ndoto ziko aina tatu. Kuna ndoto za maono, kuna ndoto za msongo wa mawazo, na kuna ndoto zinazosababishwa na majini wabaya, bi maana mashaitani. Sasa ndoto hii imetafsirika hivyo kwamba jeneza linapopita juu hewani atakufa mwanachuoni, ama atakufa raisi, ama atakufa mfalme, ama atakufa mtu mwenye hadhi na cheo kikubwa katika eneo unaloishi. Ndugu yangu, kazi yetu ni kufundisha, na kazi yetu ni kutibu, na kazi yetu ni kukusaidia. Usidharau ndoto unayoiota. Bila kusahau mafuta yetu pendwa ambayo yamekuwa gumzo, watu wanaendelea kuyachukua hapa ofisini kwangu, wanapiga simu private popote walipo duniani. Marekani, New York City, nimetoka kutuma na mteja wangu amepata fursa leo ya tafsiri ya ndoto. Njoo private, nitakwambia nini maana ya ndoto za kifo. Sasa tunazungumzia majeneza. Leo tumelizungumzia jeneza kupita hewani. Usikose part 2 inayokuja. Siku njema na alamsiki.